Say Alberto hapa Maisha States. Leo tuko job ingine leo hapa hivi tuna kama Brooklyn Center. Like the sign inaitwa Brooklyn Boulevard. Nachukua mchanga, kuna new development na niliwaambia hakuna sana do job hapo juu ya baridi, kuna upepo mob sana leo. Alafu na move everything wapi? Kama an hour away. So nimeona nianzie video sasa kwa trip yangu ya tatu sasa. Nimeanza leo asubuhi bana. So hapa inaitwa Brooklyn Park. Hapa ndio Wakenya wengi huishi hapa hivi na wa Liberia. Hii ni Black City, hata mayor ni black. Sikia jina Brooklyn Center, Brooklyn Park. Hii ni home ground, black people home ground. So tuko hapa hivi, I think wanajenga ma apartment. So kama tunachimba chini ndio waanzie ile basement ile. Ni kama apartment buildings. Unajua mara mob parking za apartments zonga underground. Alafu ndio ile first story ni mahao, second story mahao, third story hivyo hivyo. So ndio job ya leo mazee. Naona nataka kutumia hii Rode microphone. Nimeitupa ni aje sijaitumia. Nimeona acha nijaribu nayo. Hope audio itakuwa poa. Ni more convenient. Musahau yani na vitu mob kwa house hazina nasahau. So ndio hivyo job mazee imeanza leo. Kuna temperature si mbaya sana, ni kama hata sikumbuki hiyo Celsius ni ngapi. Acha nichungulie haraka haraka. Ni kama si baridi sana, but kuna wind. So hiyo wind inakuwa ile wind chill effect. Tuone. Nimesimama naweza angalia simu haraka haraka. Temperature inasema nini leo? Wapi temperature yetu hapa hivi? Tuko 6 degrees Celsius, 7 degrees Celsius. 7 degrees si mbaya sana, lakini kuna upepo ni aje, upepo ndio mbaya, inakatia saa ina bring inakuwa more chilly. Ni kama 35 miles an hour wind. 35 ni nini? 35 ni kama 25 kilometers per hour wind. Kitu kama hiyo. Itakuwa windy mpaka 3 leo. Almost the whole day. Unaona hiyo? So job nafanya hapa hivi, nimesema niwapitie hapa kidogo ni wa show haraka haraka. Nikiingia, hii nikichomoka, alafu ni show na mali na dump juu hii trip ya leo ni 1 hour. Hizi kamera hizi survive 1 hour ama vipi wase? So naingia hapa hivi, kuna apartment fulani hapo wanajenga, I think wanaongeza ka extension hivi next week. Hapa ni Brooklyn Center. Place ya blacks wanaishi hapa hivi. North Minneapolis, Brooklyn Center, Brooklyn Park. Ni watu weusi wengi ndio wako wengi hapa. Unaona? It's a black city. Hata mayor ni black. Ndio hiyo basi. Mimi sijaishi huku hivi by the way. Ile tu nilikuwa naishi Hopkins na do job huko Southwest. But kila mtu huanzianga hapa mara mara mob. Siku hizo tumeanza kuishi place ile mpya inaitwa Otsego, I think. Northern, yani ma suburbs. But Brooklyn ndio headquarters hapa. African food, African restaurants, African everything utapata hapa hivi. Wa Nigeria, Liberia, Kenyans, Ethiopians, kila mtu yuko hapa bado. So job na ni hapa hivi kwa hii building. Sijui kama mnaiona ni approach hapo pole pole. Naingia hapa hivi, tena washaweka light na show wasema naingia hapa ndani. Kuna wind ni aje? Wind ndio more bana. So windy bana. Hapa ni apartment building. Sijui sijaangalia jina kabisa. Hizo ndio job zetu kwa nini kwa siku ya baridi ni kama hizi sasa. Ile tu I involve hakuna wasee, ni kama supervisor, dozer na loader. That's it. Wana prepare hii maybe for next year, next summer. So sisi kama tuna prepare. Wanachimba shimo big sana by the way. Ukiangalia po utaona. So na hii land hii hapa hii. Ama labda ni business, sijui ni nini kabisa, but ni something inabuildiwa hapa hivi. Tunachimba chini labda ni basement na kani apartment ya. Hii ni residential area, hizi kwa ni business. Acha nifungue dirisha nimuone. You know, sijui kama mnaona hiyo shimo. Nitachungulia niwaonyeshe. Watu sana attitude mbaya ni aje. Niendelee. Sasa ndio hiyo basi. Kuna shimo bigi hapa hivi, shimo. Nizaonyesha na kamera gani sasa? Hata sijui kamera gani iko karibu. Shimo bigi sana hapa. Tunachimba. Ni kama one floor down. Naona doza ndio hiyo inaishia. Kampuni inaitwa Northwest Asphalt. Employer responsibility. Hii lazima iko residential area. Juu hii area si ya business hii. Hii Residential area. So itakuwa labda ni hao apartment buildings. So juu hakuna space, wanachimba chini kwanza, tunatoa hii mchanga yote hivi, tuna move hii mchanga yote hapa, hiyo mali ya parking. Alafu tukimaliza wata build ma wall, ile foundation itakuwa parking underground. Alafu first floor itakuwa ile ndio mahao, second floor mahao, third floor mahao. Hivyo hivyo ndio waga hapo. Acha niongeze load. Wapi computer hapa? Naongeza moja ndio hiyo. Number 3. Labda naingia ndani, sijui kama namuona doza ana push. Ndio hiyo bana. So natoa hapa kidogo tuingie kwa highway, alafu nikate hii video, alafu naendelea baadaye. Ishamaliziwa. Sawa. Endelea wasee. Kwanga hivyo that fast, nalodiwanga very fast by the way. Hii imekuwa dakika ngapi? Hebu piga maidaka muone ni ngapi. Unaingia hivi unalodiwa na umechomoka. Unanga hata time ya kunywa chai. Scoops kama nne hivi. 1 2 3 4. Kisha story. Sasa kuna off-road kiasi. Sasa hapa kuna park. Hii lazima iko residential. Juu hiyo park hiyo ni ile community park. So hapa haiwezi kuwa ni business. Hii itakuwa ni residential. Na ilook up baadaye. By the time na post video na kuonyesha ni nini na build hapa. Sasa hata siwezi tell. Juu ni public information anyway. Ukibuild business kai lazima uambie ma neighborhood wote, uongee na ile association mwambie, oh, you want to build an apartment hapa, blah blah blah. We'll have construction vehicles in your neighborhood. Barua wasio kubali, vote, malizana hivyo. So ndio hiyo story bana. Hapa vitu ziko organized in a way. I think so. So far ni ile organization kiasi, ile vitu zina flow in a certain way. Mwana inaitwa Brooklyn Boulevard, BLVD. Kuna ma business huko, ile kama ni business kama nini ile. Hapo za get office cheap sana. Sijui ni bring office yangu hapa. Utaona tu. Ni rent ka office space hapa hivi. Na do hivyo. Na bring wasee hapa kwa ofisi. Wazee, hope sound iko poa. Hii ni first time natumia Rode microphone kwa gari. Iko na ile ingine pia, lakini muona hii ni convenient. Una clip alafu story inaishia. Una ndio hii hapa hivi, imeiva hapa. Wazee na mbili. Ndio ingine hapa. Ah, sijui kama mnaiona, acha ikae tu. Na mbili. But ni uncomfortable by mbili. Moja imetosha ama vipi wasi? So hii ni Brooklyn Boulevard eastbound. Kwenda eastbound hivi. Alafu naingia kwa freeway inaitwa Highway 100. Teremka naye chini tuende hiyo place next. Ah, vipi wase? Ni video ingine ya trucking. So upenda vitu kaa hizi pia. Imekuwa thing sahi, ni jamu drive most of the time. Wana drive drive, so hamtaona nje ya gari, labda ni by ile Insta 360. But hii ni job serious, unaelewa? Nimwambia these guys pay us a lot of money to do funny things on the clock, unaelewa? So the best I can do ni ile naangalia vile siku inaenda. Kama sasa trip ya tatu nimeona, juu imesema poa, acha niwafanyie ka video kadogo kadogo hapa hivi. Nishaelewa flow ya job, unaona? Flow ya job nishaelewa. Alafu nishafikiria hiyo job iko poa, alafu nawachia hapo sasa. Tena tu overload ni aje? But hii ndio desturi yao. Desturi yao ifika kama winter. Au unajaziwa mzigo ni aje? Juu makarao pia waga lazy ku pull over, ku check weight, vitu kama hizo. Kuna ka advantage kiasi kwa baridi. Nobody wants to be out there. Brookdale. Hii place inaitwa Brookdale by the way. Hii area inaitwa Brookdale. Hii ni Brookdale Mall. Sijui inamaanisha nini kwa hizo majina hizo. Richdale, Brookdale, Roseville, nini ingine? Southdale, kuna Richfield. Ile mall iko na I was yelling at you inaitwa Richdale. Hapa ni Brookdale Mall. Alafu kuna Northdale, alafu kuna Roseville. Nini ingine mall ingine? Kuna Southville, alafu kuna Mall of America. Mall kadhaa, ma shopping mall hivi kwa kila mtaa. Hii ni metro area, kuna watu wengi wanaishi hapa, so kuna business inakapo hapa KMG ndio muba ya masuti hapa. Ni discount suti, si discount per se, ni ile men's warehouse, ile zile nguo hawajauza wanazibring hapa. So utapata at least suti ya so mbili na chwani, utapata kama one chwani ama so moja hivi. Bado ni ndio mob, sisemi, sijasema ni cheap by the way, ni so moja bado. Suti ni suti bana, ni business wear, unaona? Na suti kadhaa by the way, nikambuy suti kama 8 hivi nikakata weight kabla nipatie mbuyu zote. Nikabuy zingine sasa na kama suti kama 4 5 hivi.
Move suti. Ni mwalimu swali hapa hivi, ama ndai address baadaye, hakuna haja nikapsie swali. Sasa ndaisave baadaye hiyo. Sasa hii. So naingia freeway hapa itwa Highway 100, nitasoma kidogo hapa hivi alafu ndio nakata video. Oh, kuna polisi hapa, kuna karao. Karao ndio hiyo. Cruiser. Karao kalal kuna teke teke hao. Wakimbia emergency. Hizo gari zao ga V8. Noma sana hizo gari. Watakiuza au katakata power kidogo. Ndio hizo gari ni powerful. American muscle. Aje hivyo, hope hii dirisha isichafu vile naona kuna kaka clean dirisha. Bas. Lazima ni clean my money maker. Wait nga windshield money maker. Hapo ndio kamera inaangalia ama vipi? Sawa sema zi. Sijui na dakika ngapi hizo tuone tena. Na dakika ngapi? 11 hivi. Kaa hiyo. Hiyo freeway basi. So kile nadu nafanya hivi, nitakata video hapa alafu tuendelea baadaye ama vipi? Poa poa. Baadaye basi kama sitaongea, kama hivi video itaishia hapa kabisa kabisa. Kumbuka, if you have any questions, comment down below. Like the video, subscribe if you haven't already. Don't be a stranger. Alafu share pia hii video pia. Sasa hata kujua nasikia watu wako very excited to trucking hapa America. Ni poa by the way. Kwanza hii yangu ni poa sana. Hii ni specialized by the way. Hii si ile generic, hii ni construction. Lazima nikufundishe job. But uzuri ya hii ni ile uko home every day. Tunaanza story nyingine. Tuendelee hii story baadaye ama vipi? Kwa hiyo next session. Hii trucking yetu tuko home every day. Over the road uko away every day. Kama uko single, hauna wife, hauna watoi, enda over the road. If you're married with kids, kuja construction kufundisha job. Sawa sasa basi baadaye. See you on the flip side. Kwa ile side nyingine ama vipi? Poa poa. Bye now.